Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utupe tena jioni ya leo kwa neema uliotujalia katika somo hili na nguvu na utakatifu ambao umeuachilia kwetu na kwa kila mmoja ambaye atatusikiliza kwa njia ya mafundisho kwa mitandao mbalimbali. Heshima ni za kwako, tukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako. Sante kwa kutenda na kujibu kwa haraka majibu yetu ya maombi na yale ambayo bado hayajajibiwa. Tuna uhakika ya kwamba wewe ni Baba na utajibu sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na kusudi lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mzuri, kaseme na kila mmoja apate kuelewa, apate kujua, apate kufahamu yaliyo mapenzi yako, yaliyo kusudi lako. Asante kwa ajili ya malaika wa vita ambao umewaachilia tena jioni ya leo kutembea katika maombi haya, kuingia kila mahali kuhakikisha watoto wa Mungu wanafunguliwa na kuwekwa huru. Uso wako uende pamoja nasi, sauti yako isikike ndani yetu, tupate kujua lile ambalo umetukirimia majira kama haya. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Kwani saa zote ulienda wapi? Inabidi anilipe, si ndio? Anilipe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku yetu ya 7 ya semina mahali hapa Shinyanga mjini, na somo ambalo tunaendelea nalo ni mwendelezo wa mahali ambako nilikuwa nimekuacha mwaka jana. Mwaka jana tulishughulikia uhalali alionao shetani kwenye maisha yako na wale unaowaombea. Na huyo shetani kuonekana kwake kulikuwa ni kwa sura na mfano wa nyoka, kwa njia ya ndoto waziwazi. Anaweza akaonekana waziwazi na kupotea, au akaonekana waziwazi na ukaua mara kwa mara. Si kila nyoka ni shetani, lakini yule ambaye amekuja kama shetani, vita lazima iwepo. Yaani vita lazima iwepo. Namna ya kuunganisha ni huyo nyoka na vita. Na kwa sababu shetani ni mwizi, akija anaua, anachinja na kuharibu. Ni mwizi na ni muuaji tangu mwanzo. Anaweza akaingia mahali akaonekana, au akaingia mahali asionekane. Mtu mmoja akaniambia miaka ya nyuma sana, niliwahi kuumwa na nyoka usiku kitandani, na ile sumu ilikuwa inakimbia kwa kasi kubwa mno. Wakaja kubahatisha kuweka sijui jiwe sehemu gani, ndio ikatulia, lakini tayari ilikuwa inapanda kuja kwenye kifua. Kila mahali wakiweka lile jiwe, ile sumu inahama, inahama, yani kama wanapambana na mtu. Lakini hawakujua kwa nini ilikuwa inahamahama. Wakikata hapa inatokea mahali pengine, bado anasikia ile sumu inapanda kwa spidi. Na Mungu akawasaidia yule mtu akufa, lakini walitoa kila kitu ndani, choma na matairi, hakuna alikoonekana. Na huyo mtu baada ya muda, kwa sababu hawakuomba, alianza kuumwa magonjwa ya ajabu. Anaanguka, anapungukiwa damu, akapewa masharti ya kutokupikia mkaa, sijui kutokufanya hivi.
Kapotelea ndani kila mahali hatumuoni. Sio nyoka wa kawaida, sio wa kawaida. Na kuna wakati unaweza ukaua wengi kwa wakati mmoja mara kwa mara. Lakini pia huyu nyoka anaweza akaonekana ana vichwa zaidi ya kimoja, au nyoka wale wa maajabu. Si mnawasikiaga nyoka wa maajabu? Kichwa chake kinakuwa kama kichwa cha jogoo, alafu mara wengine wanamuona ana meno yako nje, wengine wanamuona mkia sio wake, ni nyoka kabisa. Hapa kuna mfano wa jogoo, lakini mkia wake unakuwa wa ng'ombe. Ni kwamba tu macho yetu ya rohoni hayaoni tu vizuri, lakini Mungu angekufunua wazi kabisa, ungeshangaa unachokiona. Yamkini ungeona labda kuna mganga au mchawi kabeba jogoo, labda ungeona kuna mwingine ana ng'ombe wa sadaka. Yaani kuna namna ambavyo Mungu angelikuwa anakufunulia na kukuonyesha. Naongea na watu hapa. Na anaweza akaonekana ana rangi tofauti tofauti, lakini pia kuna nyoka wanaoonekana, kuna nyoka wasioonekana. Na kwenye semina hii, ikiwa leo ni siku yetu ya 7, tunajifunza tangu Jumapili kwa habari ya kutumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo ulichopewa kikusaidie kupigana vita. Tumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo ulichopewa kikusaidie kupigana vita na viti vya enzi vya joka, kwenye mabano shetani, na watendakazi wake aliowapa kiti chake kufanya vita na maisha yako. Yaani huyo joka amewapa watendakazi wake kiti chake kufanya vita na maisha yako. Kwa wale ambao tukuanza pamoja, nini maana ya kiti? Kiti maana yake ni nafasi ya uongozi, maana yake tuna kiongozi. Nafasi ya utawala, maana yake tuna mtawala. Nafasi ya kumiliki, maana yake tunayemiliki. Nafasi ya cheo kwa ngazi tofauti tofauti. Na ngazi hizi zote, kutawala, kumiliki, cheo, uongozi, lazima wawe na eneo walilopewa kukaa na kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kuna viti vinavyoonekana, kuna viti visivyoonekana. Haleluya, haleluya. Na ukiwa unapambana na shetani, kumbuka tulikotoka, hayuko peke yake. Yuko pamoja na malaika zake, yuko pamoja na watendakazi wake alionao, ambao wanaitwa wana wa majoka, watoto wa majoka, kizazi cha huyo nyoka, uzao wa huyo joka. Huyo joka anaweza kuzaa, na watenda kazi alionao, kuna wakati wanaitwa wachawi, waganga, washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, wanaokutaabisha, unaowajua, usiowajua. Kuna wakati mtu anachukua silaha amuue nyoka amemuona labda juu ya friji au juu ya TV, yule nyoka anageuka na kuwa mtu mbele yake, alafu yule mtu anapotea. Unabaki umeshika vitendea kazi na umekuwa umeshavunja friji, nyoka hatoki, umeshavunja TV. Aonekanapo popote, vita ipo. Kumbuka vita ipo. Atukuzwe Yesu ambaye ni Baba mwenye nguvu zaidi ya haya ninayoyaongea. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 12. Nirudi nyuma kidogo nikusomee mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo sura ile ya 12. Kwa wale mnaonisikiza kwa mara ya kwanza, fuatilia sana somo la mwaka jana. Ukiunganisha na hili unapata Mtaji mkubwa wa toba, mtaji mkubwa wa ufahamu wa wewe kukusaidia kupigana vita ulionayo. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya vichwa vyake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Ule mstari wa 5. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu. Mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia inaniambia kukawa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye hakukubali, na yeye alipigana nao pamoja na malaika zake. Biblia inasema hawakushinda, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ufunuo sura ile ya 13. Ufunuo sura ya 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Sina tu muda wa kufafanua kila kitu, nitapata neema ya kurudi tena katika jina la Yesu ili niweze kufafanua nachokusomea. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Alivyopewa hizo nguvu, akapewa na kiti na uwezo mwingi. Haituambii sana alivipeleka wapi, amekipeleka wapi, amekiweka wapi. Ndio maana unapoomba panua sana wigo wako wa kuomba. Sema amen. Mstari wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Mstari ni mzuri, lakini si mzuri sana, ila hatuna namna, maana tumeandikiwa. Amen. Akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Tunapokosa mbinu za kutusaidia kutoka kwenye vita tulio nayo, mbinu za kiroho, yani Mungu atuongezee walimu wa neno la Mungu, amen, ambao watakuwa wanatupa mbinu nyingi za kutusaidia kutoka katika vita na mapambano tulio nayo. Kila vita ulio nayo inahitaji ufunuo na ufahamu wa neno ili uweze kutoka mahali ulipo. Sasa hiyo mbinu ikikosekana, huo ufunuo ukikosekana, hiki kiti kitafanya vita na wewe na kukushinda. Ndio maana mtu anaua tu kawaida, haendi kuomba, na ameliona haendi kuomba. Watu wanaamka wamechanjwa chale, anabaki wanasema Mungu ndiye ajuae. Haombi, uzito unakuwa mkubwa, wenyewe wamesha kuzingira kila mahali, huombi. Kwa kadri ambavyo huombi, wenzako wanazidi kuwekeza mbinu zao. Na ufalme wa giza una mbinu mpya kila siku. Ukimpiga kwenye mbinu moja, anakwenda kujipanga na mbinu nyingine, anaenda kujipanga na mbinu nyingine.
Jana kuna mtu alikuwa ananisimulia, alikuwa mahali akasikia watu wakiongea, "Halo, umesikia habari ya mjini?" Ambia habari ipi? Bwana, wachawi wamekimbia mjini. Kuna semina inaendelea kule KKKT Ebeneza. Wachawi wamekimbia hapa mjini. Wameenda huko walikoenda, viti vimepinduka pinduka. Sasa huyo mtu kumbe alikuwepo kwenye hii semina, akajifanya hajui ili asikie mwanzo mpaka mwisho. Mimi nikasema haleluya. Alafu akawa anamwambia kuna nyumba ya mganga mahali imeungua yote, akuokota hata tunguli. Sema amina, amina, amina. Geukia jirani yako umwambie kimeeleweka. Wanasimulia habari za hapa. Haleluya, haleluya. Habari za Yesu zimeshaanza kutuletea ushindi, na we utapata ushindi. Amen, amen. Biblia inasema mstari wa 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila, manake viti vyake vipo juu ya kila kabila na jamaa, ndugu wa kuzaliwa, ndugu wa ukoo wa damu moja na baba, damu moja na mama, wanaitwa jamaa. Yani ni damu moja kwa baba, ni damu moja kwa mama. Juu yao kuna kiti, kapewa kiti kukiweka juu ya hao. Akapewa uwezo juu ya kila lugha. Unaongea lugha gani? Kwenye lugha kuna kiti cha adui. Anachotafuta tu ni kupambana na wale wanaomjua Kristo, wale wanaompenda Yesu, anapambana nao. Na akapewa kuweka kiti chake cha enzi kwenye taifa, taifa kwa mifumo yake yote ya uongozi, ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Asikiaye na afahamu. Adui anatafuta, na kila mahali palipo na uongozi, na yeye anatafuta kuweka mtu wake. Hata muwe kikundi cha watu watano, atawatafutia mtu. Akimkosa miongoni mwenu, anamshurutisha kufanya dhambi. Na dhambi kubwa inayofanya watu washikwe, shetani aweke viti vyake ndani yao, ni dhambi ya zinaa. Unakuwa na mtu ni mzinzi mpaka unajiuliza maswali ni nini, lakini huko ndani adui amewekeza kiti chake, hana habari. Ndio kinatesa kile kikundi, kinatesa lile eneo, kinawatesa watu. Anatafuta kuweka palipo na mfumo wa uongozi, lazima aweke, atafute kuweka kiti, maana ni tabia yake na ni kibibilia. Kibibilia. Kwa ni lazima kuomba sana, haijalishi eti una biashara sokoni, ule mfumo wa uongozi kule sokoni, atatafuta mtu wake kuanza kupambana, na atatafuta kuna walokole wako wapi. Ndio maana unaona wanaopata vita kila mahali ni wale waliookoka. Naongea na mtu hapa? Haleluya, haleluya. Yaani kabla ya kuokoka haoni vita, akishaokoka mpambano unaanza. Atukuzwe Yesu. Aliyaona haya mapema, akatupa kiti chake chenye nguvu juu ya viti vyote walivyo navyo, na tumeketishwa pamoja naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha kuna mahali na kusogeza leo, alafu tutaomba. Viti vina uwezo wa kuwekwa kwenye malango yote yaliyopo. Viti malangoni, unaweza ukaongea hivyo, viti malangoni. Kama adui anaweza kuweka viti vyake malangoni, tukishamtoa malangoni, lazima tuweke kiti cha Yesu kwenye huo mlango. Viti malangoni, viti malangoni. Maana nyepesi ya mlango. Mlango ni mahali panapotumika kuingia na kutoka. Hiyo ni lugha nyepesi kabisa.
Mlango ni mahali panapotumika kuingia na kutoka. Na mlangoni hawapiti watu tu. Mlangoni kunapita kila kitu. Kila kitu, yani mlangoni, kiongea tafsiri ya mlango, mahali pa kuingilia na kutoka. Hawapiti watu peke yao. Mlangoni kunapita kila kitu. Unapoona humu ndani kuna speaker zilipita mlangoni. Kuna madhabahu ilipitia mlangoni. Sinaongea na watu. Kwa hiyo mlangoni hawapiti watu peke yao. Kunapita zaidi ya mtu. Zaidi ya mtu. Kuna wakati umewahi kutafakari haka kamstari huwa kanasema utalaaniwa utokapo, utalaaniwa, manake hiyo laana iko mlangoni. Utabarikiwa utokako, utabarikiwa uingiako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Amesema utalaaniwa unapotoka, utalaaniwa unapoingia. Iko mlangoni. Hilo ni tamko la mlangoni. Halo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya kwanza. Adui atatafuta palipo na malango. Kabla sijaendelea kusoma, endelea kuandika. Hutafuta palipo na malango, yale ambayo tumeyaanzisha sisi, na yeye atayafuata malango hayo hayo. Atafuata malango hayo hayo. Jambo la kwanza, atafuata mlango ule ule uliopo. La pili, ataweka wa kwake tusioujua. Lakini lazima afuate tulio nao kwanza. Alafu anatafuta ule tusioujua na wenyewe anauweka. Hivi hamjawahi kujiuliza kwa nini kila mara watu wanakuta mauchawi malangoni? Damu zimepakwa kwenye malango. Vitu vingi vinafanyikia kwenye malango. Kama shetani huweka viti malangoni, na tumeona viti vinaweza vikawa kwenye ukoo, kwenye mtaa, ngazi zote za uongozi, juu ya ndugu wa damu moja na baba, damu moja na mama, ndugu wa kuzaliwa wewe, wale tulio damu moja. Kama anaweza kuweka viti malangoni, manake sisi ujamaa ya familia ukoo mmoja, kuna milango yetu ambayo Mungu anatakiwa aitumie kupitishia baraka na uzima na mafanikio. Amen. Amen. Mimi nimewahi kuombea dada mmoja, alikuwa amekwama sana kimaisha, nikutana naye mahali. Nilipomwombea akapata wazo, akaniambia, mwalimu, baada ya kuniombea habari ya mlango wangu wa uchumi, usiku nimesemeshwa hama Mtwara. Nikamwambia sasa uhamie wapi? Hamia Dar es Salaam. Nikamwambia alafu ukishafika Dar es Salaam? Akasema nimeshaambiwa cha kufanya. Nikamwambia okay, hebu fuata, andika unachosikia ndani ya moyo, maana Mungu alikuwa anataka kumbariki kwenye mlango wake. Amen. Alipokuja Dar es Salaam akaenda mahali akafungua duka. Akafungua duka linalouza samaki na nyama. Yule mtoto ana mafanikio ya kushangaza. Ya kushangaza. Ya kushangaza. Unaweza kuchukua nyama mbichi na unaweza kuchukua nyama iliyoiva hapo hapo na kuchemsha kwenye pressure cooker. Wale wavivu wavivu chap chap. Yaani ukitaka kutoa order, naomba kande, naomba hiki, anachemsha haraka na unakuta bila kuibiwa vizuri kabisa. Akaona ule mtaji unakuwa kwa haraka na hawezi kufanya kazi peke yake. Akawaita ndugu zake waliokwama huko kijijini wa kuzaliwa. Naona kwamba katika ndugu lazima kuna mlango. Akawaita ndugu zake wa kuzaliwa, wakaja wakashirikiana. Kwa mwezi, siku moja nilimtembelea, nikamwambia mwalimu njoo, nikamshukuru Mungu, nikamwambia ehe, sasa mmeanza kujilipa mshahara? Akasema ndio. Nikamwambia shilingi ngapi kwa mwezi? Tulianza na 600,000, sasa hivi nimefika 900,000 kwa mwezi. Nikamwambia hawa wanaokwenda sokoni tunawapa ngapi ngapi? Akaniambia 400,000. Yaani ukiingia dukani kwake kumejaa tangu asubuhi mpaka jioni. Wavivu wa kupika na sio wavivu wa kupika, wote wamekaa wanasubiria. Na yuko vizuri.
Kujilipa 900,000 wewe na ndugu zako wanne. Nikamwambia pango kwa mwezi hapa tunalipa shilingi ngapi? Milioni 3. Nikasema tunaiweza. Ndio, kwa sababu kwa mwezi natengeneza milioni 9. Nikasema wow. Nikamwambia sasa kwa nini mnajilipa kidogo? Tumeanza kujenga. Tumeanza kujenga nyumba zetu kwa spidi. Zinakwenda pamoja. Haleluya, haleluya. Kwa katika jamaa kuna mlango wa mafanikio. Shetani anaufuatilia huo huo, anaweka kiti chake. Hamwezi kupenya, hamwezi kupita. Tunakuwa na wanafamilia hawana umoja, hawapatani, mambo hayaendi. Yaani wakipatana kifuatacho ni kugombana tu baadaye. Haya. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 15. Somo la malango ni pana. Ndani yangu huwa naweza kuongea wiki mbili kwa neema, tukifupisha fupisha. Lakini kwa staili hii ya Roho Mtakatifu ya Shinyanga ni staili ya tofauti sana. Yaani tukimaliza kuomba leo, kesho tunazipiga. Leo tunafundishana, tunaomba kidogo, kesho amina. Lakini leo hatutaomba kidogo, leo tutaomba sana. Haya, Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 15 tusome. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Naona unachokiona kwenye huu mstari? Nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu. Kila mtu, mimi sijui wameweka wangapi. Vita iko malangoni, vita iko malangoni, vita iko malangoni. Malango ni mahali pa kuingilia na pa kutokea. Panatumika kuingia, panatumika kutoka. Katika ulimwengu wa roho, kama viti vya adui kwa wingi wake, vyote viko malangoni. Hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Tunabaki pale pale tu. Miaka na miaka. Malangoni kuna vita, hapapenyeki, hapaingiliki. Na malango yana lugha nyingi sana kibibilia, sitaki kwenda huko kwa sababu ni parefu kidogo. Haleluya. Kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 9. Haijalishi wamekaa malangoni. Yaani sisi tutawainukia kwa jina la Yesu. Tutawainukia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mlangoni lazima waondoke. Kwa kama adui ana viti vya enzi kila kona, maana yake ana malango maeneo mengi. Miji ina malango ya kuingilia, hata kama wewe hujui, iko miji. Mikoani kuna malango ya kuingilia adui na kutoka. Kwenye anga kuna malango. Kila mahali kuna malango, kunawekaga malango ya kuingia na kutoka. Ukiona joka ameingia kwenye mwili wa mtu, maana yake kuna mlango. Kuna mlango. Mwingine huwa anaona nyoka anaingilia hapa, ni mlango. Ni mlango. Anatafuta mahali pa kuingilia na pa kutokea. Anaweka watu wake hapa na viti vyao. Inategemea tu mpambano ulio nayo. Nimekuambia Ayubu 29 mstari wa 7. 29 mstari wa 7. Wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeza, yani kutengeneza kiti changu katika njia kuu, kikatengenezwa kikawekwa.
Katika njia kuu. Malangoni ametajwa malango, kimetengenezwa kikawekwa katika njia. Nakupa mstari mwingine, Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 10. Biblia inasema, basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Walipokaa kwenye mlango waliongea, maanake walitoa unabii. Pale mlangoni kuna jambo linaloendelea. Waamuzi sura ile ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema walipoichagua miungu kukawa na vita malangoni. Walipoichagua miungu kukawa na vita malangoni. Malangoni ni mahali pa vita. Wanaloga mchana na usiku kwa vinywa vyao, kwa sadaka zao. Kama miungu inaweza ikafuatilia malango, manake ibada inaweza ikafanyika mlangoni. Okay, ngoja nikupe lugha nyingine. Nimekusomea Waamuzi 5 mstari wa 8. Nikupe lugha nyingine. Mnakumbuka wakati Kaini ameingiwa na wivu juu ya ndugu yake. Biblia inasema wakati Kaini anaambiwa, aliambiwa dhambi iko malangoni. Dhambi inaweza kukaa mlangoni. Ndio maana Biblia inasema takasa malango. Takasa malango. Hiyo ni Nehemia ngapi? Nehemia 12 mstari wa 30. Takasa malango. Malango utakaswa, hiyo ni lugha ya toba. Maanake kuna mambo hayajakaa sawa kwenye mlango. Nehemia 12 mstari wa 30. Leo nina mistari michache, tutapitia maeneo mengi sana kushughulika na malango. Makuhani na Walawi wakajitakasa, manake walitubu wao kwanza, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta. Watu, malango na ukuta. Dhambi inaweza ikakaa mlangoni, laana inaweza ikakaa mlangoni, mauti inaweza ikakaa mlangoni. Inategemea wamezungumza nini. Umaskini unaweza kukaa mlangoni. Yuko mfanyabiashara mmoja, baada ya kumwombea akarudisha majibu akaniambia, mwalimu, mimi baada ya wewe kuniombea wateja wakaanza kuingia dukani kwangu, lakini eti wananiuliza umefungua lini duka? Lipo siku zote. Ile duka umefungua lini? Na lipo miaka na miaka. Alipata vita kwenye malango, akawa hauzi. Akiingia dukani analala tu. Anasema, mwalimu, usingizi ninaolala, ninaibua vitu vyako dukani, watu wanaingia wanajisevia, wanatoka, sisikii chochote. Alafu ikifika jioni kwenye saa 11:30 wanamwacha, anakuwa wa kawaida. Saa ngapi? Yeye nafikiri ni asubuhi, saa 11 jioni. Mbaya sana. Isipokuwa unakasirika kuomba. Pamoja na hayo yote, malango yanasikia na ni lazima tuyasemeshe. Malango husikia na malango husemeshwa. Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 9. Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 9. Zungumza na malango. Zungumza na malango. Zungumza na malango. Kabisa, zungumza na malango. Zungumza na malango ya baraka. Zungumza na malango ya uamsho. Zungumza na malango ya neno. Milango kwenye Biblia ina maana nyingi mno. Mno, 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 mno. Zaburi 24 kuanzia mstari wa 7. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Tusome wote. Enyi malango inukeni, enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Weka pause kidogo.
Wanasemeshwa kuinuka na kutoka kwenye malango ili Yesu Kristo apate kuingia. Wanaambiwa inuka, maana yake amekaa. Tuko sawa? Aliyekaa huambiwa inuka. Wameweka viti vyao malangoni, inuka, toka hapa. Amen, amen, amen. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, manake ni ya muda mrefu, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Yanasemeshwa malango hayo. Malango Mungu anataka yatumie kuingia na kutoka kwa ajili ya watu wake. Biblia inasema Yesu alisema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia na kutoka atapata nini? Malisho. Atapata malisho. Nacho kuleta ili tuweze kuomba, kuwaondoa wao na viti vyao kwenye malango yetu. Sasa kumbuka, ufuatilia malango yote ulio nayo. Wewe unafikiri kwani watu wanaanguka chooni, watu wanaanguka bafuni, watu wanaanguka chooni, watu wanaanguka bafuni. Mama mmoja akaniambia, mwalimu, mimi nyumbani kwangu usiku huwa nasikia kuna watu wengine wanaoga bafuni. Alipoanza kusikiza mafundisho akaanza kuomba. Alipoanza kuomba wakarudi tena kuoga, wanafungua bomba, yani huwa anakuta tu povu za sabuni zilizoishiria. Nikamwambia hii nayo ni fedhea. Alafu simuoni anayeoga, nakutana tu na sabuni na povu. Lakini baada ya kuomba anafungua mlango akakuta nyoka mkubwa ndani ya choo kile cha kukaa, anatembea mule ndani. Nikamwambia ukafanyaje? Nami nikafunga. Eti akafunga kwa nguvu, akaflash akaflash flash, akaenda. Nikamwambia wewe ndio hujui dili wewe. Kama ungemuua. Mimi ndo najiendea huko. Nikamwambia sasa kama amekaa kwenye shimo lako la maji machafu. Mwingine akaniambia nilishtuka mwalimu, nimeingia bafuni kuoga, huyo ni daktari. Hey, kwenye ndoo aliacha maji machache, akakuta nyoka ndani ya ile ndoo. Akajua sana ametokea wapi. Akasema kwa haraka niliyokuwa nayo, na nilikuwa na wine na ni airport, nikaifunga ile ndoo, nikaenda kuogea bafu nyingine ya watoto. Akamaliza akafunga mlango wa bafuni kwake kule chumbani kwake, huyo akasafiri. Nikamwambia dokta, hii ni akili yako kweli? Mimi nikaona bwana anipotezea muda. Hivyo yani wakamsaulisha, akamfungia bafuni kwake, akamwacha. Akasafiri, akarudi, akamkuta mzima. Kifuatacho, kaka zake wa kuzaliwa walikufa wote. Anasema nimezika wote, wanamalizika hao, nikazika mme wangu. Mbaya sana. Yaani kama kuna kitu cha kujiombea sana, macho ya rohoni yatiwe nuru. Alafu ngoja nikwambie lugha hii, uwe unasikia cha rohoni au usikii, jiandikie mwenyewe kwenye notes zako. Usizembee jambo lolote linalopita kwenye maisha yako. Usizembee. Changamka, inuka kuomba kwa haraka. Inuka kuomba kwa haraka, usizembee. Usizembee. Hata kama umelala umeamka ukakuta mchanga hapo, usizembee. Si uanze kujiuliza nani kauleta? Nani kauleta? Hiki kitu sikukiweka hapa, nilikiweka pale. Kwa nini kiko hapa?
Chini kuwa mnazembea. Adui akiyawahi malango anayatumia yeye, anaweza kuingia na kutoka na akafanya anachosikia kufanya, lakini la kwanza lazima kuwekee mauti kabla ya mengineyo. Kuua ni lazima, kuua tu, kuua tu. Lakini pia hakikisha unaongea, unaombea milango ya fahamu. Kumbuka shetani hufuatilia mahali palipo na mlango. Binadamu ana milango ya fahamu, anayo milango ya fahamu. Kwa wale tulioenda shule, taja mlango mmoja wapo, andika macho. Mlango mwingine masikio. Mwingine amesema pua. Yoyote ni milango. Masikio ni mlango, pua ni mlango. Tumeshapata mitatu. Mlango mwingine ha? Ngozi. Oho, ngozi. Ngozi ni mlango unaotumika katika kuhisi. Bado mmoja, hiyo ni minne. Ha? Ulimi ni mlango. Ni mlango. Nikuongezee mmoja hata kama sina mingi. Kuna mahali Biblia inazungumza habari ya milango ya tumbo la mama. Tumbo la mama ni mlango. Ndio maana kwa nini shetani anapiga sana uzao? Tumbo la mama ni mlango. Umewahi kujiuliza kwenye lango la tumbo la mama la uzazi kuna viti vya enzi vya wachawi, vya waganga, washirikina, wazee wa ukoo, wakajumlika na kule uliko olewa na kwenye kuna viti vyote vimekaa kwenye ule mlango. Kwanza huyu mama anaweza asipate ujauzito, au akipata ujauzito mtoto akazaliwa ana vita kali kwenye maisha yake. Komea hapo kwa sababu sifundishi malango. Mimi nataka kuondoa viti malangoni. Kila mwalimu ana neema yake. Kwa neema ya Mungu mimi Shinyanga nitaendelea kuja tu. Kwa neema ya nani? Ya Mungu. Haleluya, haleluya. Tusimame. Biblia inasema makuhani na Walawi wakajitakasa, hiyo ni toba. Wakawatakasa na watu wao na kuta na malango. Amen. Simame sasa. Msalaba ndio asili ya mema. Naomba waombaji wasogee kwenye boksi la maombi. Nina uzima, furaha daima, njoni mkafurahini papo msalaba.
Msalaba ndio asili.
Mbona tumekuwa wanyonge? Tulichoka sana jana, si ndio? Hebu weka pause kidogo. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nguvu zinatoka kwako, uweza unatoka kwako, upako unatoka kwako. Neno linasema tutapokea nguvu mpya akija juu yetu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, njoo juu yangu tena, ingia ndani yangu tena, niongeze nguvu za maombi ya vita, niongeze nguvu na upako wa kivita. Imarisha mwili wangu uliochoka katika jina la Yesu. Nami ninapokea kwa imani katika damu ya Yesu. Amen. Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa,
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, wastahili sifa.
wewe ni Alfa,
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu
Alfa Bwana, Baba wastahili,
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Yesu wastahili,
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
Baba sifa, Yesu wastahili,
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa,
haleluya, haleluya, Bwana Yesu, Baba wastahili,
wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
oh Bwana nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu, nirehemu Bwana, nirehemu, nirehemu Bwana, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu Bwana, tena Bwana, Bwana, tena Bwana, nirehemu mimi Bwana, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe, nisamehe Bwana, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nisamehe Bwana, tena Bwana,
Tena Bwana, tena Bwana,
nisamehe Bwana, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe, nisamehe Bwana, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nisamehe Bwana. Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Katikati
Katikati ya kituo
cha moyo Gusa, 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 gusa moyo wangu Bwana. Gusa, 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 gusa moyo wangu Bwana. Gusa, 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 gusa moyo
wangu Bwana.
Naamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Tupige magoti tufanye maombi ya toba. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba wa rehema, nanyenyekea kwako jioni ya leo kwa njia ya damu ya Yesu, nami ninaingia patakatifu papatakatifu kwa damu ya Yesu. Ni damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu mimi na ndugu zangu na ukoo wangu na familia na jamaa zangu, ndugu wa kuzaliwa kwa baba mmoja, kwa damu moja, damu moja ya ukoo wa baba yangu, damu moja ya ukoo wa mama yangu. Nami ninasimama Yesu, ninaomba toba kwenye malango ambayo adui amepata uhalali kuweka viti vyake vya enzi kwenye hayo malango. Ninatubu jioni ya leo kwa habari ya uganga na uchawi, ushirikina, maagano, matambiko, ibada za uganga, ibada za uchawi, ibada za ushirikina, ibada za mila, ibada za miungu zilizofanyika kwa kutumia sadaka, sadaka za aina zote. Ninatubu e Bwana, ili jioni ya leo wakose uhalali kukaa kwenye malango na viti vyao, wakiachilia laana, wanaachilia mauti, wanaachilia mateso, wanaachilia magonjwa, wanaachilia vita kwenye hayo malango ya kuingilia na ya kutokea nyumbani kwangu, mahali ninapoishi, kazini, ofisini, malango katika nchi, malango ya majengo, malango ya biashara, malango ya elimu, malango ya uchumi, malango ya utajiri, malango ya kifedha katika ulimwengu wa roho. Ninaiachilia damu ya Yesu malangoni. Haya, endelea, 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 endelea. Damu ya mwanakondoo naiachilia kwenye malango, naiachilia kwenye malango, mahali ambako adui ameweka watu wake na viti vyake vya enzi vyote. Joka huyo, joka huyo amewapa watu wake hicho kiti na viti vyao, wamekuja wakaviweka vyote kwenye malango ya kuingilia mjini, malango ya kuingilia ofisini kwako, malango ya kuingilia kwenye biashara, malango ya elimu ya watoto, malango ya mifugo yako, malango ya mashamba yako, malango ya biashara yako, malango ya kampuni yako, malango ya mauzo makubwa, malango, malango, malango. Na achilia damu ya mwanakondoo. Usinyamaze, endelea, endelea. Damu ya Yesu Kristo. Malango ni eneo ambalo adui analitumia kwa kuingia na kutoka. Mimi na maombi ya toba, tunaomba toba. E Bwana, tumeona vita iko malangoni. Walipoichagua miungu kukawa na vita kwenye hayo malango. Ninainama e Bwana kwa unyenyekevu kabisa. Angalia mama yule anaomba, angalia baba yule anaomba. Malango ya kuingilia getini, lango kubwa, lango la kuingia sebuleni, malango ya jikoni, malango ya bafuni, malango ya chooni, chumbani kwa baba, vyumba vya watoto wa kiume, chumba cha watoto wa kike, malango ya kuingilia sebuleni, jikoni, malango ya kuingilia store. Hatujui ameweka viti vyake wapi, amechagua kukiweka wapi ili kufanya vita na hiyo ndoa, afanye vita na huo utajiri, afanye vita na elimu ya watoto, anafanya vita, anafanya vita. Malango ya kuingilia mjini, malango ya kuingilia kanisani kwake, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo. Tunayatakasa malango kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawatakasa watu wanaopita kwenye hayo malango kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, wanaoingia na kutoka kupitia lango kubwa na lango dogo, malango yanayoonekana na malango yasiyoonekana kwa wingi wake, zaidi ya lango moja.
Adui analitumia kuingia kwenye maisha yao. Ya iko milango ya fahamu walionayo kwenye miili yao, na achilia damu ya Yesu kwenye malango ya macho, damu ya Yesu kwenye malango ya tumbo la mama la uzazi, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango ya viuno vya wababa, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango ya ulimi, malango ya macho, malango ya ngozi, malango ya masikio, malango ya pua, na mimina damu ya Yesu Kristo ikasafishe, ikatakase, ikaondoe sadaka ya ibada iliyomiminwa kwenye hayo malango. Walichinja wakamimina damu ya ng'ombe, wakanenea maneno mabaya. Walichinja wakamimina damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya kondoo, damu za wanyama wa kufugwa polini na wa kufugwa nyumbani, na damu za watu zikamiminwa kwenye hayo malango, wakanenea maneno ya laana, mauti na uharibifu, wakamnenea kukwama. Wameketi kwenye hayo malango ili kuzuia asitajirike, asistawi, asipande cheo, asimalize shule. Ribobobo shenderebosa, ribobobo yandarabasaka. Wamekaa malangoni ili usiuze, wamekaa malangoni ili asiolewe, wamekaa malangoni ili usizae, wamekaa malangoni watoto wazaliwa na mauti, watoto wanazaliwa na laana, watoto wanazaliwa wameshikiliwa na viti vya enzi cha babu, cha bibi, kilichowahi kwenye malango, cha mganga, cha mchawi, cha mshirikina, kilichowahi kwenye malango. Rimanda rabasaka rabasaya. Endelea, usinyamaze, endelea. Endelea, usinyamaze, endelea, endelea, endelea. Rapoporiendelebesa. Nami napeleka malaika wa vita kwenye malango hayo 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 hayo, malango ya kuingilia mjini, malango ya kuingilia shambani kwako, malango ya kuingilia dukani kwako, milango mingi ya baraka uliopewa, milango mingi ya mafanikio uliopewa. Nami napeleka majeshi ya Bwana ya vita yanayokizunguka kiti cha enzi cha mwana-kondoo na kiti cha enzi cha mzee wa siku. Enyi majeshi ya vita, ingia kazini. Ndelele bosi, ndelele bekekere bobobobobo bobobobobo sikikikikilapa. Wameweka vingi, wameketi juu yake, waganga wamekaa, wachawi wamekaa, wakutabisha wamekaa, huyo joka amekaa, shetani amekaa, wapiga ramli wamekaa, wapandisha pepo wamekaa. Pambana, pambana, pambana! Hiyo ni vita, hiyo ni vita. Ndio maana uchomoki kwa haraka, ndio maana ufanikiwi kwa haraka. Tumekuwa na mafanikio machache mno ambayo hatuwezi kununua magari ya thamani, hatuwezi kununua fanicha za thamani, hatuwezi kukaa nyumba nzuri, hatuwezi kuuza sana, tunauza kidogo tu. Mifugo nayo inazaa kidogo, ng'ombe nao wanakufa, nguruwe nao wanakufa, kuku wanataga, mayai hayaonekani. Achilia damu ya Yesu. Oh, wengine mlango wao wa elimu waliukalia mapema, ndio maana hujasoma, ndio maana hujaendelea na shule. Yamkini ungemaliza shule usingekuwa na maisha haya, yamkini ungemaliza shule usingekuwa hapo ulipo. Mbona alikuwa na akili amerudi na mimba? Mbona alikuwa na akili amekuwa mlevi? Mbona ana akili amemaliza hajapata kazi? Mbona ana akili hela yake iko wapi? Mbona unauza mauzo yako wapi? Mwingine ameolewa hapati mimba tu, ni tasa, lakini wakimpima anaonekana hana shida. Kumbe wameweka viti vyao malangoni na wao wamevikalia hivyo viti. Haya maisha sio yako, sio yako. Vita ilianzia malangoni, vita iko kwenye malango, malango ya kuingilia na ya kutokea, malango ya kuingilia na ya kutokea, malango ya kuingilia na ya kutokea. Vita iko hapo, vita iko hapo. Na sisi tunacho kiti chenye mamlaka cha Yesu Kristo, nami Ndio, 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 ndio. Sema na wapambanisha uso kwa uso na kiti cha enzi cha Yesu. Na wapambanisha, na wapambanisha, na wapambanisha, na wapambanisha, na wapambanisha uso kwa uso sasa hivi, leo leo. Sema hiyo lugha, na wapambanisha. Na wapambanisha na kiti cha enzi cha Yesu. Na wapambanisha na kiti cha enzi cha mzee wa siku. Pambana, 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 pambana. Wapigwe, watolewe, wang'olewe. Sema na kiti cha enzi cha Yesu, nisaidie kuwapiga, nisaidie kuwaponda, nisaidie kuwatoa, nisaidie kuwang'oa, nisaidie kuwabomoa, nisaidie kuwaangusha, nisaidie kuwadondosha, nisaidie kuwapindua pindua, nisaidie kuwatoa. Toka! Omba kama vile utaomba tena. Kila mara ukuambia hilo neno, maana yake maombi haya maanisha, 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 maanisha. Kiti cha enzi cha Yesu Kristo tulichopewa kinatusaidia, kinakusaidia kuwatoa, kuwapiga, kuwang'oa, kuwaangusha, kuwadondosha, kuwahamisha, kuwaua kabisa. Kinaua kabisa, kinapiga kabisa, kinaponda kabisa, kinawadondosha kabisa, kinawangoa kabisa, kinawaondoa kabisa na laana zao walizoziweka, mauti walioiweka, magonjwa walioyaweka, utasa waliouweka, umaskini waliouweka, maagano walioyaweka, sadaka walizoweka, maagano walioyaweka, utawala wao, uongozi wao, umiliki wao, ufalme wao, maneno yao, matamshi yao, vikao vyao, mazungumzo yao, laana zao, toka! Wanatumia huo mlango kupitisha roho ya mauti na mateso. Wanapitisha roho ya umaskini, wanapitisha roho ya ugomvi, wamekuingizia roho ya kukataliwa. Anapitia kwenye huo mlango. Saa imefika, kiti cha enzi cha Yesu kimeinuka juu yao. Wanaporomoshwa hao, wanadondoshwa hao, wanaangushwa hao, wanang'olewa hao. Hao, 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 hao. Wachawi hao, waganga hao, washirikina hao, wapiga ramli hao, wasoma nyota hao, wabashiri wanaotambua kila wazo jema ulilo nalo wanaliharibu, wanaotambua mipango mizuri ulio nayo wanaiharibu na kuiua. Wamekuwa wakitambua safari zako za biashara, safari zako za kielimu, safari zako za kiuchumi, wanatambua, wanaharibu, wanaharibu, wanaua. Wameua ndoto yako ya elimu, wameua ndoto ya kufanikiwa, wameua ndoto yako ya biashara kubwa, mauzo makubwa, mifugo mingi, wameua na kuharibu. Piga! Yule joka alipoonekana bafuni akafungiwa kwenye ndoo, yule mama alisafiri akarudi akamkuta. Baada ya hapo kaka zake wote wakafa na mume wake akafa. Rabobobobobo seketelebekekeribobobobo rikakakaramashekerebosa. Mauti iliyoingia ndani ya malango yako iambie toka. Karamandelebeko. Laana iliyoingia, mauti iliyoingia, uharibifu ulioingia, magonjwa yaliyoingia, ajali imeingia, misiba imeingia, laana imeingia, mateso yameingia, umaskini umeingia, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa mamlaka ya kiti cha enzi nilichopewa na Yesu, nilichoketishwa pamoja naye, kuanzia sasa, enyi wachawi na viti vyenu vya huyo joka, toka! Ndio, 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 kazana. Tumia Hicho kiti ulichopewa, ongea na hicho kiti, ongea na hicho kiti ulichopewa. Hiyo ni mamlaka umepewa katika ulimwengu wa roho. Toka! Ndiyo, haya sio maombi ya kawaida. Ndivyo wanavyoondoka, ndivyo wanavyoondoka, ndivyo wanavyonyanyuka na kuondoka. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Biblia inasema inukeni, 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 nyanyuka, ondoka, achia malango, achia malango, achia malango ya dada yule, achia aolewe, achia ajenge, achia auze, achia amalize masters yake, achia watoto wake wafike darasa la 7, watoto wafike form 4, watoto wamalize form 6, watoto wamalize chuo bila kuzalia nyumbani, bila ulevi, bila pombe, bila sigara, bila uzinzi, kwa damu ya mwana-kondoo. Sema kwa mamlaka ya kiti cha enzi, kwa mamlaka ya kiti cha enzi cha Yesu Kristo, nilichopewa, nilichoketishwa pamoja naye, nainuka juu ya viti vyote vya enzi vilivyowekwa malangoni mwangu, malango ya uchumi wangu, malango ya utajiri wangu, malango ya fedha yangu, malango ya kufanikiwa kwangu, malango ya kuinuka kwangu. Wameweka viti vyao, nainuka juu yao. Ewe joka na viti vyako vya enzi ulivyowapa wachawi, waganga, washirikina, ili wafanye vita na uchumi wangu, baraka yangu, mafanikio yangu, fedha yangu, utajiri wangu, wanazuia, wamenikwamisha kwa miaka mingi. Saa imefika, kwa jina la Bwana wa majeshi nazungumza kwa nafasi ya kiti cha enzi cha kifalme, naongea kama mfalme. Toka, poromoka, poromoka, achia malango, achia malango, achia malango, achia, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka. Ndio, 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 ndio. Kumbuka tumewainukia. Watamkie kudondoka, watamkie kuporomoka, watamkie kuinuka na kuondoka, watamkie kuangamia, watamkie mauti, watamkie msiba, watamkie kuzikwa, watamkie kifo, watamkie mauti, watamkie msiba, watamkie kifo, watamkie kuharibika, watamkie kuzikwa, watamkie kufa. Yatosha, yatosha, yatosha. Acha kuomba kizembe. Walipoweka viti vyao walimaanisha ya kwamba wameleta mauti, mauti kwa mme wako, mauti kwenye maisha yako, mauti ya figo, mauti kwa watoto, mauti kwa kaka, mauti kwa dada. Si kila kifo Mungu anahusika. Kuna vifo vimeletwa na ufalme wa giza. Biblia inasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Oh, tumechelewa kuomba, ndio maana tumeomba toba. Yamkini tungeliomba baadhi ya wapendwa wetu wangelikuwepo. Hatukujua kupigana vita vizuri. Damu ya Yesu na kiti cha enzi cha mwana-kondoo tunakitumia. Naongea kama mfalme, naongea kwa mamlaka ya kiti, naongea kwa nguvu ya kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Aliyekuja na mauti tunamtamkia mauti, aliyekuja na msiba tunamtamkia msiba, aliyekuja na kifo tunamtamkia kifo, aliyekuja na laana tunamtamkia kulaanika, aliyekuja na kansa, hiyo kansa ni ya kwake, atakufa nayo yeye. Toka, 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 toka malangoni, toka, toka malango yote ya nyumbani kwako, malango ya geti kubwa, malango ya kuingilia kwenye ukoo, malango ya kuingilia kwenye familia, malango ya Kama vile utaomba tena. Raboshekerebosakaraba laboshikirianda rabasaya. Toka, inuka, toka, inuka, toka. Wachawi na viti vyao, waganga na viti vyao, washirikina na viti vyao, wana wa majoka, watoto wa majoka, majoka watu, majoka yaliyoonekana kwenye ndoto, majoka tunayoyaua mara kwa mara, majoka yaliyoingia kwenye mwili wako, majoka yanayotembea tembea ndani ya mwili wako na viti vyao vya enzi. Pamba na mwanamke, pamba na mama, pamba na kijana, ombea hilo duka, ombea hiyo biashara, malango ya kuingilia kwenye kanisa lako, malango ya kuingilia kwenye mji, malango ya kuingilia kwenye mkoa, malango ya kuingilia kwenye mji. Tunaachilia damu ya Yesu na kiti cha enzi cha mwana kondoo. Wanapigwa, wanapinduliwa, wanang'olewa, wanatolewa, wanapigwa, wanapinduliwa, wanadondoshwa, wanang'olewa, wanang'olewa, wanang'olewa wachawi na malango yao katika mji huu wa Shinyanga. Oriandarabashaka, wanakoingilia, wanakotokea, kiti cha enzi cha Yesu tumekiweka mahali pale, tumeketi pamoja naye, tunawaamrisha wachawi na viti vyao vya enzi, amka, toka! Amrisha, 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 amrisha kuondoka. Toka na laana yako, toka na manuizo yako, toka na matambiko yako, toka na ibada yako, toka na maneno uliyoyaachilia kwenye malango. Toka, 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 toka. Pindua, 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 pindua. Tamka kuanguka tena, tamka kuporomoka, tamka kuteketea, tamka kuvunjika, tamka mauti kwao, tamka msiba kwao, tamka vifo kwao, tamka majeneza kwao, tamka, tamka misiba kwao. Yatosha. Walivyoutesa mji, walivyokaa malangoni, malango ya ukoo kwa baba, malango ya kuingilia kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, alikoolewa, alikooa, katika ulimwengu wa roho, viti vya enzi vya huyo joka aliyowapa, aliyowaketisha juu yake. Tunatamka kuanguka, tunatamka kudondoka, tunatamka kuharibika, tunatamka kuporomoka, tunatamka kuvunjika vunjika, tunatamka kupigwa. Sema kwa mamlaka ya kiti cha enzi nilichopewa, nimeketishwa na Yesu, nazungumza kama mfalme niliyeketishwa naye, anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Kuanzia sasa nawaendea kama simba wa kabila la Yuda, na wakamata na wararua rarua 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 rarua, kamata mikono rarua, kamata shingo, kamata rarua, rarua vipande vipande, rarua vipande vipande. Endelea, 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 endelea. Samsoni alikutana na simba. Biblia inasema yule simba alipomrukia Samsoni alimkamata kwa mikono yake, akamrarua, akamgawanya vipande viwili. Kamata, rarua, rarua wachawi, rarua waganga, rarua washirikina, rarua, rarua, wanararuliwa hao, rarua miguu yao, rarua mikono yao, rarua, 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 wararuliwe kabisa vipande viwili. Wewe tamka neno la kurarua rarua, tamka neno la kuwararua, tamka neno la kuwararua kabisa. Gawanya miili yao vipande viwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema na wainukia juu yao na jiwe kuu la pembeni, anaitwa Yesu. Na wadondoshea, na waporomoshea, na waangushia, na waporomoshea, na wadondoshea, na waangushia, na waponda, na wasaga,
Jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kupambana. Poromosha jiwe, jiwe kula pembeni. Ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Mwambie poromoka, ewe jiwe kula pembeni, poromoka kwenye hayo malango, poromoka juu ya wachawi, poromoka juu ya waganga, poromoka juu ya washirikina, poromoka juu ya majoka, juu ya viti vya enzi. Poromosha hilo jiwe, tamka kuporomosha, tamka kuporomosha, tamka kuporomosha popote ulipokaa, kwenye malango ya ndoa, malango ya kazi, malango ya familia, malango ya mwili wako, poromosha, poromosha walipokaa viti vyao vya enzi na majoka na watu wake walio wachawi, walio waganga, poromosha jiwe kula pembeni. Jioni ya leo linaporomoka, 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 linawapasua vichwa, linawapasua matumbo, linawapasua migongo, linawapasua miguu, linapasua, linapasua, linaporomoka, linawaponda, linawaponda, linawaponda. Hilo jiwe, hilo jiwe, hilo jiwe, hilo jiwe, hilo jiwe linaporomoka, linaporomoka popote walipoweka malango yao, malango yao na viti vyao vya enzi kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, Yesu mwenyewe anaporomoka, anaviringika kama jiwe kuu la pembeni, linawaponda, linawasaga, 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 tiki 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 tiki, wanapondeka, wanasagika, wanapondeka, wanasagika, wanapondeka, wanasagika, wanapondeka, wanasagika, na viti vyao vinapasuka, vinavunjika, vinapondeka, vinasagika. Oh, rapako oriandarabako rimandarabakora, anaporomoka kama jiwe. Yesu anaporomoka kama jiwe, anaporomoka kama jiwe, anaangalia malango yote walipoweka viti, anaporomoka, anawaponda, anawasaga, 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 tiki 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 tiki, hawatabakia, hawatasalia, hakitabaki kiti wala joka wala mchawi wala mganga wala mshirikina. Wanapondeka, wanasagika hao, wanapondeka, wanasagika hao, wanapondeka, wanasagika hao, wanakufa, wanamalizika, wanakufa, wanamalizika. Jiwe halitasaza, jiwe halitasaza, halitabakiza, jiwe halitasaza, halitabakiza. Wachawi wote, waganga wote, washirikina wote na viti vyao vya enzi na majoka yao yanasagika, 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 yanasagika. Oh, rapako rimandarabako ikiriandarapa. Jioni ya leo, sio kesho, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Anawashukia walipo, anawaponda na kuwasaga tiki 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 tiki, kwa jina la Yesu.
Kamata sadaka yako. Ndio, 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 ndio. Kwenye hayo malango hawataketi tena, hawatakaa tena, hawatayatumia hayo malango tena. Kamata sadaka yako ya shukrani. Kama Biblia inasema utalaaniwa uingiapo na utokapo, nasi tutatamka baraka kwenye malango yetu. Sadaka, sadaka, sadaka. Tumeomba kwa imani, lakini nimeona matokeo makubwa kwa haraka. Nikija tena mwaka kesho, nitakukuta una gari nzuri, una wingi wa mauzo, kuku wataongezeka, ng'ombe wataongezeka, Baraka inaongezeka, kuishi maisha mazuri, kula vizuri, balanced diet. Amen. Tunapowaondoa malangoni, maanake upinzani na kwa sababu tulipeleka kiti cha enzi cha Yesu pamoja na sisi, hicho kiti huwa tukikiweka huwa hakiondoki. Hakiondoki. Hakiondoki mchana na usiku. Wewe huwa unafikiri tukimweka Yesu mahali anaondoka. Labda wewe umfanye aondoke. Ukiendelea kurudi Misri tena na maombi tumeyafanya, ataondoka na kuacha. Lakini Mungu wetu ni mwema sana. Amen. Amen. Simama sasa. Sema, Bwana Yesu, na kuinulia sadaka yangu, sadaka ya shukrani. Asante kwa neema ya upendeleo ambayo umenipa kwa mafundisho haya. Kwa sadaka hii, Bwana, natamka kuinuka kwa viwango vikubwa vya utajiri wangu ule ulionipa, mafanikio yangu yale ulionipa, baraka zangu zile ulizonipa, mafanikio ya maeneo yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa kwenye malango yangu kuna baraka, kuna amani, kuna uzima, kuna ushindi, kuna mafanikio. Malango yangu yatapitisha baraka za Bwana, uzima na amani, katika jina la Yesu. Naweka ulinzi kwenye malango yangu yote niliyo nayo na yale mapya yatakayofunguka kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sitazuilika, sitakwama, hapana mauti tena kuanzia leo, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Baba, tumeomba, napokea, naamini mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu
Kuabudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.